Okay, si excuse, but nikienda pia sikuwa ready, sikuwa fit cause siku expect ilikuja kitu foul. Aya, kumbe walikuwa, cause tulikuwa tumekaa tu, niko huku, ikakuwa ya Crystal Palace wamekutumia invitation.
Oh. Eh. Oh.
So na mi off season naye nilikuja tu kama off season. Si, kurest sasa.
Oh, umekuja kurest. Ehe.
Si excuse, but personally sikuwa ready.
Mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea stori kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali. Wale wanafaa vizuri sahi, wale wanafaa vizuri jana, na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzeya, director yangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambao unatusupport siku zote, au sio? Wewe ambao una make sure kwamba uko locked in, wewe ambao una make sure kwamba ukosi show, wewe ambao una make sure kwamba una share na washikaji, au vipi? Kwamba tukipatana street hamkosi kutupea new ideas, hamkosi kutupea your views. Tunashukuru sana ise, au sio bwana? Na iendelee hivyo hivyo na hivyo na hivyo, na Mungu akitujalia sisi na awajalie nyinyi pia. Leo nimechill na top defender, au sio?
Yes.
Do you see yourself as a top defender?
I'm actually seeing myself as a midfielder now.
Really? Hebu kwanza jiintroduce kwanza ndio tuongee hiyo story.
Faiz Opande here. Tuko ndani ya TikiTaka Show.
Faiz, unachezea timu gani?
Niko Kariobangi Sharks.
Hebu kwanza before tuanzie, kwa nini unajiona as a midfielder? You have been converted to a midfielder?
Yeah. So recently this season game mingi nimecheza midfielder.
Yeah, true.
Actually 95% of the games. Yeah, so na performance haijakuwa mbaya.
Wewe una feel comfortable kucheza wapi?
Any like both defender and as a midfielder.
Faiz, mimi nafurahi kukuona. Kwa sababu nimekuona ukiwa mless, nilikuona kwa trials za under 17. Nakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
So ulikuwa hizo trials?
Imekuwa.
So nimekuona hapo na sahii na feel poa tena na kuona kwa utu ukubwa umegrow. Jani imekuwaje?
Obviously ningesema hakuna journey inaendaga too smooth. Kwa football si unajua kuna ups and downs, but nashukuru God pale amenifikisha. So tukung'ang'ana tu tuendelee kusukuma.
Mtaani wapi?
Mimi nawashauri.
Shauri Moyo. Hapo ndo ball ilianzia?
Hapo ndo ball imeanzia.
Okay. How was your family? Familia yako ilikuwa inachukuliaje wewe ukiambiwa unataka kucheza ball?
Familia yangu actually na feel mamangu amenisupport sana. So alikuwa positive na historia ya ball. Though pia alikuwa anataka shule pia performance ikuwe poa. Si ati performance yangu ilikuwa mbaya. But pia alikuwa anasukuma side zote mbili, but alikuwa tu sawa na mambo yangu ya ball.
Okay.
So na feel amenisaidia sana in that perspective, sana sana side ya mpira.
Nasikia kuna time muradi ilitokea ukasema chuo noma. Ukaachana na chuo ukasema wacha kwa tucheze simu la. Ni ukweli?
Jo, yeah. So nilifikaga form 3. Nilifikaga form 3 uradi ikatokea. Ikakuwa ni either uradi ama tuendelee na shule. Sasa kachorea shule kidogo tukaingia kwa uradi.
Ilikuwa uradi ya nchi gani?
Ilikuwa uradi ya UAE. Dubai.
Okay.
So nikaendanga.
Unajua nilishtuka hiyo time uko mimi nilikuwa nafikiri ushamaliza chuo. Si hiyo time ulikuwa uko Rainbow?
Bado sikuwa nimemaliza chuo. So nikiwa Rainbow nilikuwaga tu niko shule, nikienda shule nikirudi naanza magame za ligi. But bado nilikuwa shule.
Okay.
Hata ndo niende, huo jamaa alikujaga mazoezi. Ikabidi nimetolewa chuo cause alikuwa anataka kuniona.
Oh, okay. Oh, alikuwa ashaona game za Rainbow.
Ikabidi alikuwa ashaona game zangu. Game za Rainbow actually in general tu. But sasa ilibidi nimetoka chuo nikuje, juu ilikuwa kama ka showcase hivi. Wachezaji walikuwa wengi. So ilibidi nimetoka chuo nikakuja ilikuwa tu kama friendly. So unajua trials vile zinakuwaga. Watu wanagawanishwa, mko kadhaa. Mnapiga mambo yenu. Mwenye atabahatika. Sasa nilitokaga shule kurudi.
Tukapiga hiyo showcase. Asasi mi nikarudi shule. Kurudi shule kesho yake nikaitwa kwa ofisi. Alafu sasa unajua shule pia niko mixed school. Kwa mixed school ukiitwa kwa ofisi masaa ya preps, unajua labda
Kuna noma.
kuna noma nini nini.
Ehe.
Sikuingia hivi kwa ofisi nini, cause ilikuwa unusual. Kuna masaa mkitoka kwa ofisi shule kama hiyo jo. Unajua ni mbaya. So kuingia kwa ofisi actually mode akaniita akaniongelesha akaniambia ile showcase mlikuwa nini umeonekana na unafaa una travel. Sasa personally nilikuwa na feel tu labda itakuwa kitu itakuja baadaye. But eventually ikakuja ikakuwa ni kitu haya inafaa kufanyika haraka haraka.
Okay.
So after I think a week, after siku mbili actually nilikuwa nishatoka shule. So nilikuwa na a week to prepare.
Okay.
So nikakuja home mazoezi tu kidogo nini nini, then nikaenda.
How was it?
Experience poa. Very, very, very good exposure. Nili get opportunity ya kucheza na wachezaji sahii nimeona wamecheza mpaka ile Club World Cup. So ilikuwa opportunity poa sana.
Okay. Mbona hukukaa sana ukarudi?
Actually nilicheza season moja hapo na it was a very nice season. Nilikuwa na season poa sana. Kurudi off season, sasa si mimi najua nafaa kurudi timu yangu. Kurudi timu yangu ikakuwa sirudi huko. Nilipata chances za kwenda trials mahali pengi sana. Hiyo ndo time hata nilipata chance ya kwenda Crystal Palace. Nikaenda hii Dunfermline, timu Wanyama amemalizia. Na nikaendanga pia Watford.
Oh, ulienda huko trials.
Hizo after nimetoka tu hiyo hii because nilikuwa na season poa kweli.
Ehe.
So after nimerudi hivi off season, kurudi hivi ati tunarudi pre-season, nimefika hivi. Nikakaa siku mbili nikatoka nikaenda UK.
Ukapelekwa UK. Ehe.
Ndo nikakuwa na hizo series za ma trials.
Kukaendaje?
I stayed in the UK for long. 'Cause kama nilikuwa Crystal Palace I didn't get that much time. Siwezi sema nilikuwa pia na time kidogo. But nilikuwa Crystal Palace for 2 weeks, nikaenda Watford 2 weeks. And then after hapo ndo nikaenda hii timu Wanyama alikuwa sasa hiyo Dunfermline Athletic.
Okay.
Iko Scotland.
Ehe.
Sasa hapo nilikaa karibu 4 months actually. Actually winter yote. 'Cause nilitravel nikienda UK, niliingia UK August hapo. Nilikuja kutoka UK I think the next year January hapo. So after hizi 4 weeks za hizi trials team mbili, Crystal Palace na Watford, nilikuja nikakaa hiyo Dunfermline from after the 4 weeks until January. Ndo nikarudi Kenya.
Hazikugo successful?
So I thought the hizi mbili za Crystal Palace na Watford haziko successful.
Reason unaona dhani nini, walikulemea wapi ama what happened ama ulilearn nini?
Okay, si excuse, but nikienda pia sikuwa ready. Sikuwa fit because siku expect. Ilikuja kitu foul. Aya, kumbe walikuwa, cause tulikuwa tumekaa tu, niko huku ikakuwa ya Crystal Palace wamekutumia invitation.
Oh. Oh.
So na mi off season naye nilikuja tu kama off season. Si, kurest sasa.
Oh, umekuja kurest. Ehe.
Si excuse, but personally sikuwa ready.
Yeah.
So I think level tu ilikuwa top bado.
Oh, so management yako ikuwa imekupea kalenda yako ya nini na nini na nini?
Okay. Naweza sema as a player unafaa tu kuwa prepared in anything. But the fact that mi nilijua narudi home off season, then nikirudi kuna pre-season ndo to prepare next season ya team niko. Yeah. So ikakuja tu like eventually tu like actually ilikuja kama one week tu tunarudi pre-season. And ikakuwa Crystal Palace wametuma invitation, wanataka uende wakuone.
Oh. Okay. Oh, ukashuka.
Sasa ndo nika sasa hii wiki moja ndo najaribu kukimbia kimbia nirudishe fitness nini nini, kung'ang'ana tu gym pale ndaweza.
Ehe. Ehe.
I tried though.
Okay.
Hata nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeza 5 star.
Aha.
Ndo narudi sasa hiyo one week nafaa kutravel, nilikuwa nimeza 5 star, hata nilikuwa nimeumia.
Aha.
Nilipatanga Knock kwa ankle, sasa mguu ilikuwa imefura. Sasa hii wiki moja niko na bado ya kung'ang'ana mguu ifanye nini?
Aha. Ikuwe sawa.
Yeah, ikuwe sawa. So I think kulikuwa tu na series za events hapo zenye hazikuwa fiti, but pia mi mwenyewe siwezi regret.
Mhm. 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 Mhm.
I think ilikuwa tu hivyo. Yes.
Okay.
So hii Scotland ndo at least kulikuwa na potential, cause unaona nilikaa sana.
Mhm. Ehe, 4 months.
Nilikaa sana mpaka time kuna ma league maybe zimepostponiwa nini, hizi tu friendlies nilikuwa nacheza, nilikuwa na participate kwa team, yani nilikuwa nishakuwa mpaka ni kama so ilikuwa ikifika January maybe ndo tuone kama nda sign.
Mhm. Okay. Mhm.
But sijui nini ilifanyika na mwenye alikuwa ananisimamia hiyo time, then sikuweza kusign.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
So hivyo ukarudi home.
Hiyo time sasa tumemaliza, I think kulikuwa na national team hiyo for nation actually.
Mhm. Ehe.
Ndo nikatoka nikakuja national team.
Okay, uliitwa.
Niliitwa.
Mhm.
So kukuja siku prepare national team.
Mhm.
Yeah. Tukaanza national team, nikarudi home.
Mhm.
Kurudi home na train tu mazoezi, mwenye alikuwa ananisimamia hiyo time akanipigia tukaongea, akaniambia kuna timu inakutaka ABCD.
Mhm.
Nikamuuliza timu wapi, akaniambia US, timu fulani na fulani.
Mhm. Mhm.
Kwanza before hiyo, after nimetoka For Nation,
Mhm.
sijui ni after ama ni before, pia nilikuwa nishaenda trials za, si trials but pre-season ya timu mbili za MLS Saudia.
Mhm. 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 Okay.
Nilikuwa nishaenda pre-season za so DC United.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilienda pre-season yao Saudia, nikapiga pre-season yao, then after hapo ndo nikarudi national team sasa.
Mhm.
So ilikuwanga before, ikuwa after.
Okay. Mhm.
So kurudi national team, ndo after national team ndo huo jamaa mwenye alikuwa ananisimamia akaniambia, ni aje, kuna team iko interested wapi, US tu bado.
Mhm. Mhm.
Ikakuwa okay, sasa tukakaa tukadiscuss nini nini, ndo nikaingia US sasa. But kumbuka ni loan, cause ile Elite Falcons sijatoka bado.
Mhm. Oh, hakukupea release ukatoka kabisa.
Sikuwa nimetoka, so ilikuwa loan deal, cause hata kwa contract ilikuwa ni kama loan deal.
Okay. Ehe, ehe. Ehe. Okay. Okay. Mhm.
So nikaenda hiyo.
So wamekupea loan na bado au ndio ulikuwa bado na Elite Falcon ndio alikuwa kusimamia ama?
Sa unajua ni club tu, mwenye ananisimamia ni hao wenye walikuwa hii shughuli ya Rainbow sasa, wakubwa wao sawa, maagent wakubwa wakubwa exactly.
Ehe. Okay. Oh, ehe. Ehe. Ehe.
So sasa si Elite Falcons tu mimi nikapewa contract kama loan deal, ikakuwa loan deal huku ikiisha naweza fanya nini, but loan yenyewe ilikuwa na option ya kubuy na season, so season mbili na option.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
So si nikakuja loan, after nimekuja loan kuisha ndo kukakuwa na hiyo saga ya Elite Falcons na Rainbow wame split up nini, mara team iko mara team hakuna.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Sasa ikakuwa nimehang kwa balance na time pia nimehang kwa balance na time inaenda.
Oh yeah. Uh-huh.
So sitaki kuongelelea kitu vibaya, but nilisikia tu story that hiyo time nilikuwa natoka Elite Falcon nikienda hizo ma trials, director wa hapo ama tuseme tu president hakuwa anataka nitoke.
Mhm. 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 Mhm.
Cause I don't know, sijui reason, but hakuwa anataka nitoke. So vile niliendanga huto tu series za trials hakufurahiaga.
Mhm.
So after sasa nimerudi, loan deal ishaisha.
Mhm.
So wale wanafaa kunirelease ama kukuwe na discussions ya vile watanibuy ama kitu kama hiyo, ilikuwa na mvutano.
Mhm. Uh-huh.
Ilikuwa na mvutano, so wakachelewa kuni release.
Oh. Mhm.
Nitaje, window ikakuwa ishafungwa.
Okay.
So ikabaki niko home. So huko singeweza kurudi juu pia si unaona saga ilikuwa hiyo team imeisha.
Okay. Yeah.
So
So hivyo ndio ukarudi home. So wewe unadhani kwa nini hizi trials hazikumea?
Vile tu nimesema earlier, na feel tu sisema ni excuse, but sikuwa tu ready, cause ilikuja tu kitu
Uh-huh. Uh-huh.
nilistukia tu. Though I gave my best, nilijaribu, but ilikuwa tu hivyo.
Uh-huh. Uh-huh. Are you still under the same management?
No.
Nini li happen tena hapo?
So hapo kwa management
Uh-huh.
Sisi walitumess cause hao ndo walinipea hiyo exposure yote, kila kitu.
Management bado ni ya Rainbow.
Hawa watu wali so si Rainbow exactly, but hawa watu walikuwa kwa
Rainbow juu kwa sababu Rainbow silikuwa iko si Kenya peke yake.
Exactly.
Ehe.
So ma scout,
So ulikuwa malida wa Dubai.
ma agent, si Dubai pekee, but wasimamizi wenye walikuwa sawa wanapiga hizo shughuli za wanawaona, wanawapeleka mahali, au ndo kuwashughulikia nini nini. So I think walitumess kidogo cause si mi peke yangu walituacha kwa
Oh, hivyo hivyo kwa mataa.
kulikuwa na wachezaji wengine pia wa West Africa. Kama kuna best yangu mwingine anaitwa Koku wa Benin, bado tunaongeaga tu cause tulikuwa timu moja tukiwa Elite Falcons. Pia yeye akaendaenda mateam ma trials, alafu akarudi Benin.
Okay.
So kuna wachezaji kadhaa wali kadhaa.
Okay. So ukarudi ukaingia Sharks.
Nilirudi kwanza nikakaa home sana.
Ah.
Nilikaa home sana, hata sikuingia Sharks direct.
Oh, was it frustration ama ulifeel?
Frustration kidogo ilichangia. So nikakaa home for a while. Then unajua pia tuwe ni mchezaji, nika miss ball. Kumiss ball sasa, kuanza kutrain na Sharks, aim yangu hata haikuwa kusign, ilikuwa tu keep fitness.
Okay.
Keep fitness nikingojaga hawa watu wananisimamia maybe wakitafuta kitu, maybe kama kuna deal nini or something. So aim yangu mara kwanza ilikuwa hiyo. But unfortunately haikuenda vile nilikuwa na expect.
Ulikuwa unatarajia. Aha.
Sasa nikaacha hata kutrain na Sharks cause nilitrain alafu nikakuja nikawacha. So after nimewacha nikakaa home for a while, alafu tena nikarudi kutrain. So hii vile nirudi kutrain ndo nikakuja nikagundua tu time pia inafanya nini, inasonga, na at the end of the day pia mchezaji ni kucheza.
Inasonga.
Siwezi kaga tu ati niko home ati nangoja kitu. Na nilikuwa nishakaa home for a while, so ndo nikaamua acha nicheze cheze hapo Sharks tukingojaga kitu ikuje.
Pole kwa sababu I understand the frustration ilikuwa. But just for mtu anataka kulearn, wewe uli overcome aje hiyo stress hiyo?
I guess niko na tu parent supportive. My mom alinisaidia sana. Na pia tu kuna some of my closest friends. Walinisaidia kwa hiyo journey vizuri. Mtu kama Giovanni.
Gio. Oh.
Gio ni rafiki yangu sana.
Oh, in memorial.
So kukaa kuniongelesha ongelesha malap, mnajua tu malap, poteze poteze masaa nini, unakuja unapata tu siku imeenda na hujafikiria sana.
Okay.
So I think nilikuwa tu na watu supportive kando yangu kidogo. Ndo alifanya nika overcome hiyo.
So wakati uko kwa hiyo situation, ulikuwa na feel kuacha ball?
Ah, sikuwa na feel kuacha ball.
But then
Nilikuwaga tu na feel ni part of journey. Yani ili ni frustrate, yes, but haikuwa imefika to that point yenye najiambia ndaacha ball. Yes, so hivyo ndio ilikuwa.
Oh, okay, so ilikuwa tu unajua utarudi tu lakini unataka.
Nilikuwa najua tu eventually ndarudi. But sidhani ilikuwa imefika to that point yenye najiambia ati mi ndaacha ball.
Okay. Okay. So after kurudi Sharks una feel umeheal vizuri?
Yeah, nime actually cause hii ni season yangu ya pili Sharks.
Yeah.
So the first season I think niliheal. Tuna though niki hata ndo sign bado nilikuwa tu siko fully recovered kwa hiyo situation, but eventually tu nilikuja nikazoea. Nilikuja nika accept, okay, hivi ndo iko na sasa hivi ndo tunaenda.
Yeah. Okay.
So nilikuja nika accept tu.
Okay. Mi naona we ni strong mzee.
Na
We off and on the pitch and off the pitch, nyinyi watu wawili tofauti. Yeah. Ukiwa grao unakuwa uko very tough na nini na nini, but nje ya grao uko very cool.
strong.
Why hawa watu wawili unadhani?
The pitch unajua ni job. Yeah, so you have to,
Huleti mchezo kwa kazi.
huwezi leta mchezo kwa kazi. The end of the day hiyo ndo kitu inafanya labda unasaidia wazazi na mwenyewe unajisaidia, so Na feel ni iko tu hivyo automatic.
Yeah.
Si mi peke yangu, but wachezaji kadhaa I think wako hivyo. Kama unajua hiyo ndio kitu inakusaidia ama itakusaidia in the future. You just have to give your best.
Yeah, sure. Jani imekuwaje hapo Sharks?
Jana haijakuwa mbaya. Actually I'm grateful cause hao ndo alikuja akanipea chance. Na ndo anafanya niko sahi venye niko. So niko grateful. Yeah.
Sharks wanacheza beautiful football.
Very, very beautiful.
Beautiful.
Yeah.
Na when we talk about beautiful football na ukose kuongelea Sharks, hapo ni makosa.
Yeah, sana.
Hii season nini imehappen according to wewe?
Na feel tu tumekuwa unlucky as a team. Cause vile tu unasema, when you look at it, tumecheza ball poa, tuna create chances. So na feel tu tumekuwa unlucky hii season. Siwezi point fingers niseme ati tumekuwa na hii shida na hii shida. But as a team na feel tu tumekuwa unlucky.
Okay.
Word of encouragement. No man is limited.
Because I really love your technical bench.
Yeah, very good.
Coach Mluya ni msee, naona hesabu zake zinaenda poa. I watched Seda akicheza. Unajua Seda alikuwa player FC Leopards.
Yeah.
Some years back. I think injury will lead to early retirement.
Yeah.
Na sasa nimekuwa nikijiangalia mazee hii ligi. Napenda mimi nikaa beshi zangu kwa Kenya Premier nawaitanga nyinyi watoi. Toi bana. Toi akitoka bana itakuwaje?
Itakuwaje?
Itakuwaje? Unajua kuna huyu kijana mdogo huyu. His father is a legend, Russell.
Russell.
Napenda kumuona. Napenda kuwatch pia. Kuna huyu Mtizedi, mlikuwa naye Rainbow pia.
Ali. Yeah, Ali.
So naona so much talent, but anyway, as a player nini football imekufundisha?
Kitu mimi nimelearn kwa football ni ati I think kila kitu ina time yake. Na football imenifundisha ku like kama for example kwa situation tumekuwa Sharks. Like mnaweza kuwa na good team na good technical bench vile unasema, mko na talent kwa team but vitu haziendi poa. So in life perspective mi na feel tu ni saa zingine si kila kitu itaenda the right way. So unaweza kuwa tu unafanya vitu zako vizuri, kila kitu inaenda poa, but tu mambo pia zigo opposite side. So na feel football imenifundisha vitu mingi from past hizo situation nimekuwa. Imenifundisha. Sasa unaona saa hii kuna vitu zikifanyika mimi kama mchezaji kuihandle itakuwa different the way nilihandle situation nilikuwa nazo before.
Okay.
Cause nimelearn a lot through vitu nishapitia.
Okay.
Yes.
Yeah. Ama mchele haitoki Sharks?
Ah, mchele nayo inatoka. Mchele nayo inatoka.
Naulizia kwa sababu bado sija get reason ya performance ya this year. Aroko amekuwa outstanding. Nimeona ukichezeshwa midfield this time round, nimekuzoea kaa defender. Na naona tu kila kitu inaenda poa, but nikashindwa.
Ah,
Anyway, umepata hata chance ya kucheza national team.
yes.
Umekuwa kwa under 17 na ilikuwa under 18 ama under mbao ile yenye mcheza Four Nations.
Nimecheza under 17 na Four Nations under 20.
Four Nations.
Na pia niliitwa COSAFA ile yenye watu walienda South Africa. Hiyo time nilikuwa US though. But team haikuni release. Team pia tulikuwa tuna struggle kidogo, so nilihave kubaki kwa team.
Huko ulikuwa uko Ndakas.
Huko nilikuwa niko Ndakas.
Okay.
So wakaomba tu barua kidogo. Nikabaki kwa team kusukuma ligi.
Hizo lap zote do ilikuwa inaingia?
Yeah, I think nilikuwa na contract tu poa poa, decent.
Okay. Decent. Sasa lakini imekusukuma sukuma kimaisha nini?
I feel pale nilikuwa maybe 4 years ago na sahi kuna difference, nashukuru. Maybe siko pale nataka kukua, but pole pole tu.
But unasonga, tuko on our way there.
Yes.
Tuko on our way there. Tell me about your family.
Extended family. I have my aunts, niko na mauncle zangu wenye wako close na mamangu. Side ya my dad pia niko na familia wenye ni wazuri sana, ni wa supportive.
Where is your dad?
Even though my dad died nikiwa mdogo, but on side yake ya familia they are very very supportive, very good people.
Okay. Okay.
So
So wewe umelelewa na mama?
Mi nimelelewa na mama.
Watoto wangapi?
Wawili, mi na sistangu mkubwa.
Oh, mko tu hivyo, mko tu hivyo wawili.
Tuko tu wawili.
Okay. Growing up imekuwaje?
Not an easy journey. Single mother, mko ghetto, shauri nini. But I think alikuwa anajaribu vile anaweza tuishi poa. So naweza sema haijakuwa rahisi, but alijaribu yeye kama mzazi. So pia si tunang'ang'ana tujue
Itakuwaje?
itakuwaje.
Is your relationship bado iko poa?
Me with my mom, very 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 okay.
Okay.
Yes.
Kwa journey yako ya ball since hiyo under 17, I think K-Sharks ndio timu yako ya kwanza kucheza Premier League in Kenya, si ndio?
Yeah, K-Sharks.
After nini, because ulikuwa Rainbow toka kama ijapanda NSL?
Bado wako wamepanda NSL. Mi nilitoka after tushapandisha team Div 1.
Hakuwa mpanda NSL. Do you think star yako ilishine mapema before wakati?
I mean, kuna watu star zao zinashine hata hali ya. So siwezi sema ilikuwa mapema, but pia ilikuwa tu mapema. 'Cause pali ilifika ni either it's nicheze ball ama niendelee na kusoma. Inamaanisha bado nilikuwa mdogo.
Yeah, true, ulikuwa mdogo.
So I think ilikuja mapema. But pia ili positive side yake ni ilifanya mimi kama mchezaji nikaona yenyewe ni kitu inaweza nisaidia kwa maisha.
Okay.
So yeah.
Hii season game gani imekuwa ngumu kwako yenye?
Oh, toughest match this season. I think Tusker second leg. Yeah.
What happened?
Approach to a game hatuku expect what au si approach yetu I think ilikuwa tu sawa, but the opponent wali approach game be different vile tulikuwa tuna expect.
Okay.
So tulikuja ku I think ni individually na pia kama team tu. Tulikuja ku adjust kwa game by the time game inaisha.
Okay.
So haikuwa game rahisi.
Game best kwako hii season?
Niko na kadhaa. Niko na kadhaa, niko na FC Leopard second leg, Gor Mahia second leg. Niko na pia ya Homeboyz nikipiga bao second leg. And Tusker, even though you were knocked out, Mozzart Bet Cup, I think I also had a very, very, very nice match.
Okay. How does it feel playing Gor Mahia, playing FC? Unasema ilikuwa game fiti.
Obviously ni team kama hizo ni one of the biggest clubs kwa nchi, so fans, hype ya game nini, so kwa game kama hiyo ukishow up na ukuwe na performance poa, I think kuna una feel tu vizuri. Kuna ka feeling tu ya mtu anasikia vizuri.
Okay. Nilikuwa nasikia rumors unatoka Sharks.
But kwa sahii siwezi ongelea cause mi bado sijasikia kitu yoyote.
Okay.
Alafu pia kuna hiyo shughuli ya playoffs ndo tuna focus nayo kwa sahii. So hopefully after hapo ndo tutajua what next, but kwa sahii focus ni playoffs.
Aha. Okay.
Yes.
Wewe umepata chance ku grace pitches outside there na ku grace pitches at home. When you compare, how are we doing?
Oh.
Ninyi kwanza Sharks wa Catalunya, wapakaji inakuwaje?
Okay, from what I've seen, I think we still have a long way to go. But with good leadership kwa ndani ya football, kwa hizo federation na everything, I think eventually tutafika hapo. Wanasemaga Rome was not built in a day.
Yeah, true.
So I mean ita take time, but hopefully, yeah, we'll get there.
Grau gani imekuboa sana hii season?
Grau imenibo. Kuna Mara Sugar huko Awendo na
Iko aje?
ni mbaya, na kuna Wang'uru pia.
Ehe.
Si pitch poa poa.
Anasema
Sa personally kama mchezaji na pia kama tu team, sasa sisi kama Sharks, I think haitupei chance ya kucheza ball labda tumezoea ama tunataka.
ehe. Aha. Sema hiyo apei chance ya kuachilia. Aha. Aha.
So hizo ndo zimekuwa pitch mbili, hazijakuwa pitch poa hii season.
Aha. Okay.
Yes.
As a player, do you think football is going in the right direction?
I mean, I've not been in the league for long, but personally hii season kama mi naona tu haijakuwa mbaya.
Uh-huh.
The fact that walianza kuintroduce vitu kama hizi za kumotivate wachezaji, player of the month, kuna kurecognize wachezaji wamekuwa outstanding through the end of year awards, hizo gala. I think 'cause I think tuna grow. Growth inaweza kosa kuonekana pia, growth si lazimanga ionekane, na feel hivyo, but I think kuna growth.
Okay. Kenya Premier League imebeba madogo wengi akina nyinyi, vijana wadogo wadogo. Is that a good opportunity for you? And do you think nyinyi ndio tutawapea mzigo wa kubadilisha ya kufikisha na our national team levels ambazo hazijafika?
I think bora tu wachezaji wajitume, because at the end of the day pia it's not about ati wadogo tuko wengi. Na feel tu watu wa raise level. I think tufanye ligi yetu ikuwe competitive sana, even more it's competitive but even more competitive. So ikiwa more competitive pia level ita rise. Level ikirise, chances za kucheza national team hata kwa wachezaji local I think iko high.
Aha. Aha.
So I think ni hivyo tu. Then watu watapata chance, 'cause chances watu wanapata actually, because vile unasema ligi sahii imebeba wachezaji wengi wadogo, I think hiyo ni chances tayari.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So ni ligi iko tu even more competitive, then chances za national team tu zitakuja.
Uh-huh. Okay. Yes. Ulifeel aje kuvaa hiyo jezi ya national team?
Kama tu mchezaji yote ama mtu mwingine tu yoyote anaweza taka kurepresent nchi yake. Mtu kuna hiyo pride fulani, una represent nchi yako. Labda watu unajua Wakenya 40 50 million wanaangalia, cause ujirepresent peke yako ni nchi.
Yeah. Yeah.
So
Okay.
una feel too proud, but at the same time unajua mkiwa hapo mna represent nchi mzima.
Okay. Sasa hii mambo ikikuendea poa, nani unadhani anaweza kuwa wa kwanza kukucelebrate?
I think my mom, sitakosa kummention, 'cause tuko close sana.
Aha.
Ni mzazi mtakaa mpige hata story. Ni aje nimeona game ya leo mmeenda hivi na hivi na hivi. Ni aje nimeona leo umekuwa man of the match.
Okay.
Mko aje mazoezi mna, so ni mtu anani hiyo ni motivate.
Atanipigia niambie mimi nakuombea, wewe ng'ang'ana tu. So I think one of them ni yeye. Na pia niko na some few close people wenye I think vitu zikienda poa watakuwa proud. Wanajua behind the scene, yani vile vitu ziko, so ni watu kitu ikienda poa wanaweza ku appreciate.
Nilikuwa piga story na Baro na ananiambia ana enjoy kuona hiyo group yenyu hiyo ya majunia vile mlikuwa na you guys bado mko in contact, bado mnaongea. Is it true bado mko in contact with each other?
Na feel ni very important by the way. Hata apart from on the pitch, hiyo brotherhood off the pitch, I think is very important.
Bado iko
Yeah, bado iko, bado iko. Hata once in a while watu wanakutananga, mnakaa tunapiga story, tuna catch up, so
The latest guy mwenye mlikuwa naye na national team, hiyo junior team, umeongea naye wa mwisho ni nani?
Latest. So hiyo ni kuanzia leo ama
Hata leo ama jana?
Hata leo majana nimekuwa na Kelly, nimekuwa na Wangaya, nimekuwa na Aroko mazoezi.
Ala. Ehe.
So ni watu tuko close tu.
Good, good.
Yani kupatana si big deal, si kitu ati tumepatana kibahati mbaya.
Ehe. Hiyo nyinyi ni kitu ni routine.
Ni kitu yani watu saa zingine tunakaa kwa group, tuko na group yetu.
Okay. God awafungulie milango wote mtoke.
Inshallah, inshallah.
God awafungulie milango. Na hiyo brotherhood iendelee kusimama. Unajua wase husema kuna story unasikia maplayer wapendani, maplayer ni ma enemies of themselves, unajua?
Ukweli.
Lakini kama nyinyi mko hiyo community mnaombeana na kila mtu anawishia mwingine luck, then na Mwenyezi Mungu awafungulie.
Ukweli. Inshallah, inshallah.
Mambo ikuwe fiti kabisa. Ukiangalia kesho unajiona wapi?
Siwezi sema juu obviously hakuna mtu anajua kesho. But I mean lazima mtu personally akuwe tu na dreams zake ama anafikiria tu ahead, yani vile anaweza taka maisha yake ikue. So personally najiona ndakuwa mahali positive, kama mchezaji, kama mtu like as a person. So ni tuombe tu Mungu, tuendelee kung'ang'ana alafu tujue itakuwaje.
Okay. Between hard work na talent utapea gani?
I think zina play two part zote. 'Cause at the end of the day hata huyu mtu ako talented lazima tu work hard.
Okay.
Lazima aingie mazoezi a train.
Okay.
Lazima a learn 1 2 3.
Okay.
So I don't think mtu ako talented hahitaji kuwork.
Okay.
Lazima work tu, so me I think they go hand in hand.
Okay.
Mtu pia hayuko talented but ana work, eventually tu anakuja na improve. Si lazima ukuje ukuwe talented, but eventually tu unakuja una improve. So mi na feel they go hand in hand.
Nini ushaitaka kuambia mama na hujaimwambia?
Iko kweli? Sidhani. Sidhani iko. 'Cause vile nimekwambia tu ni si ni watu tuko close. Tunapiga gata story tu kawaida. So eventually hata kama kuna kitu niliwahi mdanganya ama sikumwambia, eventually tu I think along the way nilikuja nikamwambia.
Okay.
But tuko close design, hakuna kitu naweza mficha.
Nini unaweza mwambia sahi abaki nayo akikumbuka?
Ndakumake too proud.
Walai.
Inshallah.
Mimi naona inaweza kuwa. Are you spiritual?
Yeah, I'm a Muslim, so I believe prayers, duas zinakubalika.
Na story nyinyi vijana wadogo wadogo hampendangi kwenda enda ocha. Wewe unajua hata ocha kwenyu? Kwa kweli ni wapi?
Mimi ni wa Kisumu, Ahero.
Eh.
So actually mi ni wa ocha sana 'cause mamangu pali ameolewa sasa kwa kina budangu.
Aha.
Even though budangu alikufa, my mom is still very close now.
Aha.
Like very close.
Okay. Aha.
Actually mamangu ako na kwao kwao, lakini yeye hushinda kwetu sasa kwa kina babangu.
Aha. So kwa kina babako ni wapi?
Huko Kisumu Ahero.
Oh, home kwenyu ndio Ahero.
Home kwetu ndo Ahero. So my mom is close to them that yeye Si ati hakuwa anaenda kwao, but yeye yani kwetu ndo yeye kwake sana, exactly.
Okay. Aha. Anapenda kwake sana. Okay.
Yeah.
So wewe pia you go home.
Yeah, so pia mi once in a while nikipata time naenda na visit.
That's a good thing.
Yeah.
That's a good thing. Mazee mimi na
So hiyo ndo imefanya mi nikakuwa close hata na watu wa kwetu.
oh, familia ikujue nini nini.
Familia.
Kuna msee kwenye alicheza ball?
Ah, Mungu ananiambianga budangu alikuwa anacheza ball. Sasa juu anga ya story ama anga ukweli. Juu sikumuona.
Eh, true.
But ananiambianga alikuwa anachezaga ball. Hizi Kotbiro nini hiyo kitambo.
Oh, uh-huh.
Ni watu walikuwa wanacheza. Sidhani alicheza professionally hata kama ni hiyo KPL, but ananiambianga tu alikuwa anacheza ball.
Okay.
So mu believe juu sasa sikuona ukweli.
Eh, ukuona.
Na maybe pia I think hizi mambo na talent ama ndo kwa familia kuwa na mchezaji, eventually labda tu kuna mtu kwa hiyo familia maybe alikuwa mchezaji, so eventually tu maybe I think alichezaga ball.
Okay. Okay.
Yeah.
My God, mazee nimeenjoy kupiga na wewe story sana.
Hata mi nimeenjoy.
The last show uliona yetu ilikuwa gani?
Nimeona kadhaa, nimeona wachezaji kadhaa, hata friends kama Gio mwenye Saad, nimeona ona kadhaa, so na feel ni show fiti.
Ehe. Okay.
Yes.
Kuna show ushaiona ukasema ase wamechoma?
Ah, bado.
Okay.
Bado.
Uonangi kwa comment sasa wakikuulizia wanataka kuja kwa show?
Ah, bado sijaifuatilia comments honestly.
Oh, okay.
But mu onaga tu vile show ikiisha, labda unaulizwa nani wanataka kukuja ama nani mnataka kuona. So sijai kuwa interested kuangalia mafans wanataka kuona nani.
Tunaifanya hivyo.
Sa mu ngojaga tu the next show.
Oh, si ufanya hivyo kwa sababu we feel you guys, nyinyi ni you are our celebrities, you are our heroes.
Yeah.
So wakati naona fan akicomment akisema anakuhitaji, hata mimi na feel poa.
Kweli kweli.
Au msa anatambua huu boy, au msa anakuona sisi peke yetu, na tunasikia poa sana.
Kweli kweli.
Na tukipiga na we story, si tunajua tunapiga na star, unaelewa?
Yeah.
Na tuna believe yani wewe ushafika mahali wewe ni star na tunataka uendelee zaidi na zaidi na zaidi. Unajua kunaangalia ni yako mazee, naona venye umepanda pipa sana mzee, umekuwa shu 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 shu.
Hopefully, hopefully.
Ina feel aje kuingia wewe unashika tu my airport za watu, uko shughuli, uko shughuli, uko shughuli.
Ah,
Does it make you proud of your talent?
Na appreciate tu hiyo the fact that God alikupea hiyo talent. Niko appreciate tu that.
Yeah, mazee na God amekijipe kabisa.
Inshallah, inshallah.
Sawa, inshallah.
Yeah.
Mega, mimi niko na swali moja ya mwisho ndio tumalize hii show. Ilikuwaje game yenu na Sharks, ya Sharks na Sofapaka? Mlifanya nini jamaa? Ili mko mnatafuta, kuna story kwamba hiyo mko ni ya kutafuta kitunguu, kunukisha kitunguu.
Ah, hizo ni story tu, allegations. Mi na feel tu tulikuwa top of our game. Na pia obviously the fact that tulikuwa kwa hiyo situation, sidhani kuna kitu ingine kungekuwa, sidhani kungekuwa na kitu ingine watu wange have kusema. So I think kila mtu tu walikuwa wanaona ni kama tu hiyo ndo kitu obviously ingefanyika, but na feel tu tulikuwa on top of our game na tuliwa out game tu.
Yule na kocha wao alijaa gas.
Niliona alikuwa hakuwa anataka game iendelee.
Ehe.
So
Wewe unafeel aje, alikuwa right ama alikuwa wrong?
alikuwa wrong because at the end of the day pia na feel nilikuwa nasikia story pia sijui. Hamwezi kuwa mna train siku moja siku mbili alafu mnakuja kutrain na watu wana train kila siku.
Okay.
So
So huwezi enda vita ya bunduki na panga.
hizi napanga. So at the end of the day mi na feel tu hizo ni story.
Ehe.
But tulikuwa tu on top of our game. Vitu tulitrainia ndo tulikuja tuka execute kwa game, na feel tu Sofapaka kuweza kutumatch.
Okay.
So
Kumekuwa na hizi story nyingi za match fixing na nini na nini. Ni mafan sisi ndo tunapiga hiyo mdomo ama ni kitu ina happen kwa kiwanja?
Sasa hapo siwezi jua cause sija experience, sijakuwa kwa team ama personally sija experience kitu kama hiyo. Siwezi taka ku experience pia kitu kama hiyo cause hizo ndo vitu zinafanya boli yetu inarudi nyuma.
Okay. Aha. Okay. Aha.
But siwezi ongelelea kitu sija.
Huja experience.
Yeah.
Okay.
Ama sijaona kwa macho hivi ikifanyika.
Aha.
Pia mi nasikia tu story kama wengine.
So hiyo day coach akijama akisema hii game wasa wamebet sijui nini.
Si nilikuwa naona wanatuharibia game.
Okay.
Sisi kama wachezaji, kama makochi wetu walikuwa wanaona hii ni game wanataka kuharibu. Because at the end of the day ni kitu nakwambia tumekuwa tukiworkia kwa mazoezi na ni vitu tulikuja tuka execute kwa game.
Okay. Aha. Okay.
So personally kama mchezaji hata ukiwa ndani ya kiwanja una feel ni kama like hard work yenyu kwa mazoezi hiyo wiki ama kitu mmekuwa mkiworkia before hiyo game, vile mta approach game, watu wanaiona in a different angle. So inafanya mchezaji una feel vibaya.
Okay. 'Cause kuna story nyingi sana za match fixing ambazo zinaendelea kwa boli yetu na watu wanaiongelea sana. Unapata timu ikipigwa wameekelea. Ni sawa kweli kuiweka that way?
Okay. Personally mimi kama mchezaji na feel mpira ni game ya mistakes.
Okay.
Though kuna mistake of course ziko zinakuwa zinaendelea kukua, zinaendelea kugrow, ni concerning, inakuja inakuwa concerning, but mimi kama mchezaji na feel ball ni game ya mistakes.
Mistakes, yeah.
So sitaki kulalia side.
Okay.
But mpira ni game ya mistake. Mistake inaweza fanyika ikae fishy, but ni mistake genuine.
Okay.
So siwezi sema ati mtu akifanya mistake hiyo ni match fixing.
Okay.
But at the end of the day pia mistake, pia hizi mistake zikuja zikuwa mingi inakaa ukweli ni kitu fishy.
Oh yeah.
But football ni hivyo. Football unaweza amka leo haujakuwa tu na siku mzuri, mistake mbaya ifanyike.
Yeah.
Haimaanishi kuna kitu umefanya concerning hizo stories za match fixing ama nini.
Okay. Okay.
So I think ni game ya mistakes. At the end of the day pia fans, cause na feeling pia sisi kama wachezaji vile tuna view mpira si vile fans wana view mpira. So fans wako na opinion zao obviously, na vile labda wana expect mpira ikuwe si vile.
Ah, win tu peke yake. Sisi hatufikiri kitu ingine.
Sasa si unaona na mimi kama mchezaji najua kwa mpira kuna ku lose, kuna ku win, mnaweza draw game.
Mi nakuja win. Aha. Aha.
Yeah, so I think vile mafans wana view ball na vile sisi kama wachezaji ni different kidogo.
Aha. Do you think si huwapea pressure sana?
Si pressure.
Aha.
I think to some point inafaa kuwa motivation kwa wachezaji.
Okay.
Cause ukiwa kwa club iko na fans wana demand win.
Win. Aha.
So I think inafaa kuwa motivation.
Okay.
Though kuna hiyo some type of pressure, of which ni obviously tu.
Aha. Aha.
But I think wachezaji tunafaa kuchukua kama motivation.
Okay. Nice, manze. Mimi nimeenjoy kupiga na wewe story, my guy.
Hata mimi nimeenjoy. Nimeshukuru sana.
Tumefurahi sana umecome through na sisi ni mafan wako pia, unajua.
Shukran, shukran.
Wewe ni kioo cha jamii. Sisi tunakufuatilia tu. Wewe ndio unatupea burudani. But pia tukiwapasha pia mtusamee.
Iko sawa.
So sisi tunakuja kutafuta win. Wewe ukitolewa chini hiyo siku ikiwa siku mbaya utolewe chini uchengwe au umebet.
Ah, you know.
Kwa sababu sisi tukitoka ground tunalipewa gate tukisema ni win tumekujia. Hakuna kitu ingine, si unajua. So mnatusamea saa zingine. But pia deep down sisi kutoka mse kutoka mtaa kuja ground kukuwatch, it means that anakupenda sana.
Ukweli, ukweli.
Ni ile hizo ma bragging rights ndo kidogo huwa zinafanya tuna itabidi tuongee, itabidi tujam na vitu kaa hizo. Umeona? So ukijipata kwa situation kama hiyo unatusamea, tunaelewa ni mafan na this is what they want, si ndio?
True.
Oya, hope umejibamba. Tupatane kwa the next video. Mimi naitwa Mike Mzee, tuambie nani next unataka come through. Usahau Support merchandise zetu ziko, namba ndio hiyo hapo. Order kitu unataka. Yeah, and it will be delivered to you, au sio? Lakini big up pia kwa wote ambao wametusupport mazee, nyinyi ndio masponsor wetu, nyinyi ndio madona wetu, nyinyi ndio mnafanya vitu zinasonga. Big up sana, I say. Tukutane kwa the next video. Unacheki hii safari ya life, aim ni si wote tufike na si wote to achieve our goals. So if you can't support me, don't demoralize me, au sio bwana? Subscribe. Ni aje maze? Hope mko fresh. Thanks sana for the support since day one mpaka tumefika hapa na bado tunazidi kusonga. Basi tuonyeshe upendo zaidi kwa kuchapa hiyo QR code iko hapo. Buy hata soda, tutashukuru mazee. Nyinyi ndio masponsa wetu, au sio bwana?